We, tulia hivyo hivyo. Hivi ushai kuzuia mvua?
Kaka, katika hilo bwana haliwezekani. Yaani kama unasema unaleta visingizio kwamba hujaenda kazini kwa sababu ya mvua. Lakini mwanangu, ngoja nikwambie kitu. Yaani hicho unachokisema swala kuzuia mvua. Mkoani huko watu wanaweza. Mimi kuna mzee mmoja alikuwa anakaa naye mtaani kwangu. Anazuia, yaani kama kuna shughuli anaitwa, anazuia mvua ni fresh na mambo yanaenda. Anaziweza kweli.
Mimi nimekuuliza wewe.
Mimi binafsi siwezi kwa sababu sina hizo dawa.
Wewe, hebu tulia.
Vipi tena?
Simu.
Bi mkubwa ni?
Hamna. Halo?
Eh.
Mimi message nimeziona ndio.
Ni kweli huyu ni mtoto wa kwako Medi, mbona unakuwa hivyo?
Lakini wewe si ulishakataa toka mwanzo. Mbona unafanya hivyo lakini? Wewe si ulishakataa toka mwanzo?
Sasa mimi nikung'ang'ania kukwambia mtoto wa kwako kwa kitu gani ulichokuwa nacho Medi, eh? Mtoto ni wa kwako.
Ndio, lakini mimi ulinikataa. Unakumbuka lakini? Ndio, uliniambia kabisa hiyo haiwezekani na hichi kitu sicho. Sasa leo iweje leo ndo unaniambia hivyo na mtu asha.
Lile tatizo tu tunalopitia wanawake tukiwa wajawazito. Lakini ukweli ni kwamba mtoto wa kwako, hii ni damu yako. Sijui kwa nini unashindwa kunielewa. Labda unataka niwatafute tu watu niwavamie, niwaambie mtoto wa kwako nimng'ang'anize mtu wakati sio mtoto wake, eh?
Sawa. Mimi nitakuja.
Haya, sawa, nimekuelewa.
Hamna shida.
Vipi?
Mambo ya dili, yani madili, unajua madili sasa mtu mmoja mtu unapewa dili inanyoka hivi. Alafu sasa mtu anakuja tu anakutoa kwenye reli. Mtu unaona sasa hela unaipata hii hapa. Anakutoa kwenye reli, yani unakuona na maisha yenyewe hivyo kwa magumu ndugu yangu si unajua tena, alafu mtu anakutoa kwenye reli, anaingia mtu dalali mwingine anakutoa njiani. Yaani anaweza kuonyesha mambo yako alafu
Ah?
acha bana, hela hizi zenyewe zinatafuta kwa tabu kaka, mtu akikutoa kwenye reli kama muone lazima muone mbaya.
Ah, sasa akishafanya hivyo naye pia unaachana naye.
Hela hizo.
Eh?
Hela yani simu, nakwambia simu za hela zinakuwa zinaita chap.
Mzima tu, sijui wewe. Ni kweli ULEDI, mtoto wa kwako.
Sawa. Mimi nishakuelewa. Lakini changamoto wewe mwenyewe ulisema sio ya kwangu. Hiyo ndio changamoto.
Lile ni tatizo tu la ujauzito. Sijui unanielewa, lakini mtoto ni wa kwako. Yale ni matatizo tu wanawake ambao tunapitia wakati wa ujauzito, lakini mtoto ni wa kwako ULEDI. Kwa nini uelewi?
Sawa. Kama leo nasema ni ya kwangu, kwa mimi ni habari njema. Hakuna mtu ambaye anamkataa mtoto. Hamna. Hamna. Sio sio hivyo. Nimekosea kuongea. Nimesema mtoto. Hakuna mtu ambaye anakataa hivyo ndio.
Basi sawa, nimekuelewa. Haya, tutaongea hadi hapo tutakapokutana. Poa.
Ni mtoto. Ni mtoto.
Hamna. Kuna kesi huko za ndugu ndugu huko. Masuala si nani sijui.
Watoto wanasumbua hao saa nyingine.
Mimi sijasema mtoto. Mimi nimekosea kusema mtoto. Yaani nimekosea, yaani ulimi umesheki umekosea. Sijasema mtoto.
Ni mambo ya familia.
Ni mambo ya familia.
Sawa.
Familia.
Kwa brother, wewe unazima hata 2000 maana leo ni hali mbaya. Lazima hata 2000 basi hapo. Hata niende bondeni hivi. Nikirudi nitakurudishia. Kwa sababu unajua ikipita hivi mitikasi yangu pale ili dili iliyotiki. Mbona shaba juu?
Mimi kuna mchongo na usubiria.
Tunaishi. Sawa. Mimi kwa shingo niende. Wewe unasubiria mchongo, wewe subiria hapo, mimi naenda kutafuta hela sasa hizi. Sababu brother wewe huna roho. Na wote tunaishi pamoja hapa majirani. Unajua ukipata tatizo kwa chumba chako kwa kukusaidia ni mimi.
Nani wanagonga kama elfu saba? Vipi, mbona ndani?
Sasa si nimekuja umenipigia simu. Basi niingia hata ndani tukaongelee ndani.
ULEDI, nimekukaribisha ndani lakini nimekukaribisha hapa tuzungumze hapa hapa.
Yaani na maana hujabadilika tu. Hebu acha masiala mama.
Kubadilika si ndio huko kukupigia simu?
Sawa.
Au ulitaka nikunyime huyo mwanao?
Lakini nakumbuka ulinipigia simu mwanzo kabisa ulikuwa bado mjamzito. Ukasema sio ya kwangu. Eh? Lakini nimeshangaa kunipigia simu jana na kunipa zile taarifa. Yaani nimeshangaa sana. Ni kweli?
Ukweli ni kwamba ile ni damu yako. Lakini zile ni changamoto tunazopitia wajawazito kipindi cha ujauzito. Ila ukweli ndio huo. Unajua mtu unapokuwa mjamzito tabia zinabadilika. Ikatokea tu nilikuchukia. Lakini ukweli kwamba bado nakupenda.
Ndio, acha mambo yako. Mimi sijazoea hayo mambo haya. Unasema kweli?
Ukweli ndio huo.
Kweli. Yaani miaka yote hii yote iliyopita hiyo bado una upendo na mimi?
Zile zilikuwa changamoto za ujauzito tu ULEDI. Lakini ukweli ni huu, nakupenda sana mpenzi wangu.
Sawa. Basi naomba nikamwone mtoto.
Ukamwone tu hivi hivi?
Kidogo tu.
Hapana, hiyo hapana.
Mhudumie kwanza mtoto ndipo utamuona. Yeah.
Yaani mpaka nianze kumhudumia.
Yaani Uledi unashangaa tena uanze kumhudumia. Hivi ujiulize tangu ujauzito mpaka hapa sasa mtoto alipofikia. Unishukuru tu.
Wewe si ulinikataa wewe? Wewe ulinikataa. Ulinikataa ukasema huu sio ya kwangu, mlikataa mwenyewe. Sasa unilaumu. Leo nimekuja basi nusu kidogo tu, kiduchu tu nimuone mwanangu.
Uledi, wewe mhudumie tu. Yaani ukishamhudumia mwanao, utamuona, utambeba, utazurura nao mtaa mzima. Ni 200,000 tu.
Eh? 200,000? Matunzo gani hayo ya 200,000?
Unashangaa 200,000 tu. Hivi unajua huduma za kujifungua, mama mjamzito kujifungua. Unashangaa 200,000? Kuna nguo, kuna pampers. Yaani kuna lishe. Eh? Alafu unashangaa 200,000?
Sawa. Acha basi nikapambane. Nikapambane. Alafu nitarejea.
Ukapambane. Kwa hiyo hapo huna akiba hata kidogo.
Sasa kidogo leo leo. Leo leo jamani, leo leo. Acha kwanza nikatafute, nikitafuta si nitakuja tena. Eh?
Katafute. Nenda. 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 Sije nikakuitia mwizi hapa.
Safari ya wapi sasa hivi?
Yaani kumbe brother uko ndani hapa.
Sasa niende wapi?
Basi mimi muda wote nakaa mnajua umeshatoka umeenda kazini sasa.
Mimi nishakuelekeza, mimi kuna mchongo nasubiria. Ukitiki tu utaona.
Yaani brother ajabu kweli. Yaani kipindi cha mvua unasema bwana mvua inanyesha siendi kazini. Jua linawaka hutaki kwenda kazini unasema oh kuna jua inasubiria. Ah, subiria badili, sisi tukahangaika.
Subiri bwana, mimi nilikuwa nakutafuta. Nakutafuta nikupe story moja nzuri sana afu niambie kama ungekuwa ni wewe ungefanyaje.
Mbona nitisha tena brother?
Ah, subiri basi kwanza, taratibu. Sawa. Hivi kwa mfano miaka ya nyuma ulikuwa una binti moja mzuri kwenye mahusiano yako, bahati mbaya au bahati nzuri yule binti akapata ujauzito. Sawa? Alafu yule binti wewe akakukataa. Yaani sikutaki tena. Ujauzito sio wa kwako. Eh? Alafu mzee ukaumia, ukanungunika, ukafanyaje? Ukasema fresh yani. Unajua eh? Yani hali fresh. Alafu ikapita miaka kadhaa, binti bana akajifungua. Eh? Mtoto akawa mkubwa, mtoto mkubwa kabisa, mkubwa kabisa mtoto. Alafu anakupigia simu. Bana samani, ile miaka ya nyuma ilikuwa changamoto si kitu gani kimepanda, kitu kimepanda. Bana ule ujauzito ulikuwa ni wa kwako. Mtoto huyu ni wa kwako. Yahitaji matunzo. Eh? Hivi kama ingekuwa ni wewe ungeamua nini?
Hiyo mbaya. Huo ni ubwege huo.
Eh?
Ah, huo brother anakuambia ni ubwege. Yaani katika vitu ambavyo mimi siwezi kukushauri nikakupa majibu sahihi ni hivyo. Mimi nitakwambia bwana, mimi naachana nayo sababu ni yake hapo ni kukuchuna tu. Hakuna kingine. Sasa kumbe nini? Mtu kama ni mwanao unabidi ulee kuanzia mimba, yaani amini ujauzito. Ujauzito, matumizi madogo madogo mpaka mtoto anafikia kuzaliwa. Wewe ndo baba wa mtoto. Kama sasa unakuja kupewa mtoto mbele ya safari, ndio unakula chuma. Mawili hapo. Wako uso wako na upumbavu, ubwege. Mimi siwezi kufanya vitu kama hivi.
Wewe hapo ndo kwa mfano ndo unaletewa zama kama hilo, wewe unafanyaje?
Mimi kwanza vitu hivyo siwezi kuambiwa. Vitu hivyo siwezi kuambiwa kabisa.
Kwa nini sasa?
Mimi kwanza unaona mimi mtakatifu. Mimi na mambo hayo wapi na wapi? Hivi nichukue mzigo wa mtu? Subutu.
Sasa
Subutu. Sio kwa mimi, mimi siwezi kukubali.
Wewe unataka kuchanganya akili. Yaani unazungumzia kwamba wewe huwezi kusingizia kwamba wewe au yani
Mimi vitu hivyo hapana, mimi kwanza sifanyi vitu hivi sasa.
utakatifu unajifungia ndani muda wote, utakatifu gani? Sasa hebu unaingiza vitu vyako nje. Zinaita tu sio. Ah, wewe ungefanyaje?
Mimi
Eti utakatifu.
mtakatifu.
Wala blaza, mimi ngoja niingie juu hivi nikatafute hela kwanza, mimi sielewi. Nimekaa geto kwa tumbo linaniuma na kunguliwa. Kwanza nikajisha nikaota 200 300, nikaota 200 300, nirudi tena mtaani. Maisha endelee. Chumba hiki nalipa kodi brother, sikai ndani kama wewe. Wewe najua bwana, wewe utakuwa wewe professor.
Mimi nasubiria mchongo kitiki tu. Utaona tu.
Medi, karibu.
Fresh. Unajua nini? Tumeongea kwenye simu lakini sijakupata vizuri kabisa. Yaani nimekuja hapa nijue mbichi na mbivu, mshikaji wangu. Ulichoniambia unamaanisha au unanizingua?
Kwa hiyo ushakuwa uniamini.
Mimi nimekuja hapa nataka nipate uhakika ujue. Unajua uliniletea kanyanga toka kipindi kile.
Hivi Medi, unashindwa kuniamini kweli? Alafu sisi wanawake kipindi cha ujauzito huwa tunapitia matatizo mengi, inapelekea hata tabia inabadilika.
Unajua ushaniletea kanyanga toka kipindi kile una ujauzito. Na ukanikataa kabisa ukaniambia ujauzito sio wangu. Sasa mtoto kashazaliwa, mimi nakubali vipi sasa kiurahisi rahisi tu yani? Eti wewe mwanangu, wewe mwanao, yaani nakubali tu wewe mwanangu. Ah, sio kweli.
Sijui kwa nini unashindwa kunielewa mimi. Huwezi amini, mimi nilikuwa nakula simenti.
Simenti? Jivu ndio chakula chenu wajawazito. Ah, alo kazi mnayo. Hebu kaniletee mwanangu nimuone anafananiaje.
Nimlete hivi hivi tu?
Sasa natakaje? Sasa nataka nimuone mwanangu jamani, damu yangu. Unaniambia kuna damu yangu hapa. Nataka nione hii damu yangu. Umeona na jinsi ndivyo. Umeona jinsi ndivyo. Yaani damu yangu ikija hapa naijua.
Hiyo ni ishara tosha kwamba uniamini. Sasa sikiza nikwambie, kumuona mtoto wako mpaka umgharamie. Gharama zote zile ambazo nilizokuwa nimetumia kipindi cha ujauzito, hizo achana nao. Kwa sasa hivi leta 200,000 tu.
200,000. Sawa. Ngoja nikatafute hiyo hela, nikiipata sasa ndio nitakuja kumuona mwanangu. Kwa hiyo 200,000 sasa. Sababu sasa hivi watoto tunauziwa. Tunauziwa watoto, yaani mpaka utoe posho ndo. Sasa ngoja nikatafute hela. Nitakuja kumuona mwanangu.
Ukatafute.
Sasa sina.
Hauna hata kidogo. Poa nenda. Toka.
Kabisa unanikazia kabisa damu yangu. Ah, ni wanawake.
Kuna msiba? Mimi sijakuzoea hivyo. Leo umepoa sana.
Ah, bwana hebu niache blaza wewe. Wewe unaingilia kwenye maisha. Yaani maisha yangu yanakuhusu nini? Wewe yanakuhusu nini maisha yangu? Niache na vipengele vyangu sasa. Hebu niache. Sio kutafuta matatizo sasa hivi. Endelea na maisha yako. Mbona sijakuuliza wewe mbona umekunja hivi? Mimi pia sijakuzoea hivyo. Mbona umekunja hivi? Sijakuzoea hivi.
Shika sawa.
Umeweka sawa, mimi sikai sawa sasa.
Sasa mimi na jambo moja. Nilikuwa kwa fundi. Kuna kifaa changu kiliungua kidogo na umeme hapa. Sasa kuna kapesa kidogo.
Wewe mimi sina hela. Sina hela. Yaani kama umekuwa kwa fundi mimi sina hela. Ni usu ya kwako.
Sasa subiri nimalize sasa. Subiri nimalizie ujue nataka kuongea nini.
Ah.
Eh? Mimi ambacho nataka nikuulize, unajua wewe unajua mitaa mingi hapa na unajua sehemu nyingi na unafahamika na wengi. Ni muda mwingi nakuwa nashinda nyumbani hapa nasubiria michongo. Sawa? Yaani maana yangu mimi, sawa? Wapi ambako wanakopesha? Yaani mimi nahitaji mkopo. Nahitaji mkopo ili niweze kwenda kulipia kifaa changu kwa fundi.
Ngoja, unavitambulisha kila kitu?
Eh?
Vitambulisho navyo?
Mimi?
Ah, ngoja kwanza nataka mchukue mkopo wa shilingi ngapi unataka kuchukua?
Sasa hii siri yangu. Wewe mpaka ujue mpaka nachukua shilingi ngapi?
Basi, katafute wewe sehemu ya kukopea. Nataka kuelekeza unaita ubishi. Mimi niko mtaa hapa wewe kama ulivyosema sasa haya. Kaa hivyo hivyo. Oh, kiutani.
Sasa mimi na shida kweli.
Sasa nimekuuliza shilingi ngapi unataka kukopa? Na posho zipo.
Hivi redio ikiharibika kwa fundi kimpelekea shilingi ngapi atakwambia? Yaani redio tu haiimbi.
Haimbi.
Eh.
Sasa redio imbi unapeleka kwa fundi. Si speaker hiyo imeharibika.
Sawa, shilingi ngapi? Kadiria tu.
Mimi sio fundi. Sema nini, fanya hivyo sasa. Kachukua video vyako utakosa redio. Usikilize ngoma usiku. Lete tukakope.
Ba tukakope nikakope.
Sisi tunaondoka wote. Sasa nani anakupeleka?
Ah we, tuondoke wote. Yaani nikope mimi nikupe na wewe.
Mdhamini unaye?
Mdhamini.
Anataka dhamini kule. Sasa kaa hivyo hivyo. Na wewe hujulikani. Kiasi kuna sababu ya michongo ndani wanataka dhamini. Kaa hivyo hivyo. Tuondoke sasa. Kama unavyo vitambulisho tuondoke.
Kweli.
Sipali kati. Kuna frame mbili mbili hivi mpya. Ah, sikuelekezi. Tuondoke utapotea.
Ha?
Kwa juu yuko. Kachukua vitambulisho basi.
Vipo mfukoni hapa hapa. Hivi hapa.
Ulete vya fulu.
Twende basi.
Tuondoke.
Asante. Leo umependeza. Wakubwa na faidi.
Kupendana ndo vitu vyangu. Labda useme kingine. Alafu wakubwa wanafaidi vipi? Wakubwa wenyewe ndo wewe, sema tu uache umaini.
Kweli?
Unabwata.
Kama kweli nitaona kwa vitendo. Sasa leo asante mama watoto, nimekuletea. Nimeanza kutoa huduma kama ulivyoniambia, nianze kutoa huduma za mtoto ili niweze kumuona mwanangu. Leo hii na imani utaniruhusu nimuone mwanangu kwa mara ya kwanza.
Kukuruhusu sio shida.
No.
Makubaliano si unajua?
Nimekuletea Pampers.
Tu?
Pampers hizi za kumstiri mwanangu.
Sawa, nataka nielewe. Pampers tu au na makubaliano?
Hela ipo. Tunapokea Pampers. Maokoto, sio?
Zingatia.
Watu wana unapenda hela wewe. Haya, malizia kuhesabu.
Bila kuhesabu. Endelea.
Hiyo 100,000. Na nyingine nimenunua vitu kidogo na hiyo Pampers kama unavyoziona. Nusu basi muone mwanangu.
Hizi Pampers shilingi ngapi?
Hizo Pampers hizo 100,000 hizo. 100,000 Pampers na hiyo 100,000, jumla 200,000.
Mwenye mawazo yako amekwambia kwamba mimi sijawahi kununua Pampers.
Kweli.
Sikiza nikwambie. Siku nyingine usikanyage uwanja huu bila pesa kamili, umenielewa? Nilikuagiza 200,000 na sio 100,000. Toka.
Asante, usinifanye hivyo.
Mambo. Safi. Sasa ba mtu, kuhusu swala la huduma vipi? Yaani hapa hata sielewi. Lishe imeisha, hela sina, yani mambo yote yako vagalanti, hata sielewi.
Ndio sasa usinipelekeshe kama hivyo, mimi natafutaje hela kama hiyo? Kazi yenyewe sina amani, unajua mimi. Hivyo yani mimi nikipata nakuletea.
Basi sawa, iwe sasa hivi kweli. Haya, poa.
Hii pochi ilikuwa mfukoni kwangu. Hapa chini imefikaje? He? Amechukua? Yaani ameniachia 500 tu. Ah.
Sasa mbona unipokee?
Nikupokee nini?
Asante. Sasa mbona kama unakuja na vitu vya mtoto hivi? Asante jamani. Mtoto wangu nimemletea vizawadi. Si nataka huduma za watoto ndio naanza kuleta huduma hizi za mtoto.
Nilikuomba pesa. Nimekuambia nataka sasampa. Tena 200,000. Unaona niletea mpira na taa. Alafu ile taa lenyewe sijui ulisha used sijui.
Hamna. Ya mtumba. Hii ya mtumba, huu ni mpira kwa ajili ya mtoto.
Kweli wewe ni bure kabisa. Wewe ni bure. Mimi nimekwambia ukija hapa kama unamtaka mwanao lete 200,000. Haya, iko ni kinini?
Unakuja na tai ya mtoto sasa hivi mume ukikatika mwanangu akainagiza. Lakini sasa unakuja kumuona mwanangu, sasa unakuja na vitu vya mtoto, huduma hizi nimeshakamilisha, naomba nimuone mwanangu. Ya kuja bure. Shika kwanza. Kumuona mwanangu nije bure. Nitakuwa baba ni baba aina gani? Kwa ajili ya uji wa mtoto.
Hii ndio 200,000.
Hamna, hiyo si uji kwanza, sio mtoto ndiye na muuma. Wewe unamkogea uji, ukichukua unga hapo wa sembe kilo 3 amalizi leo. Mimi naenda kuhangaika huko na fusifusi naleta. Sasa naomba nimuone mtoto. Damu yangu.
Mtoto wa nyoko. Kwenye 200,000 unaleta 4,000. Kila rahisi tu muone mtoto. Afu Hemedi wewe mimi sio mzima. Haya na haya mamipira. Ya nini sasa? Mpira na ili litaa sijui umeliokota. Utajuaje kama mtoto ni wa kike? Ha? Ili mpira umesikia anataka kuwa mcheza mpira? Wewe kwetu kuna taa nyingi tu. Sijakutuma matakataka yako, nimekutuma 200,000 sasampa. Na kama siku nyingine hauna pesa usikanyage hapa, sijui unanielewa. Marufuku mwisho na mwanzo, usinisumbue, toka hapa. Minywele ile.
We. Kuja. We, njoo, njoo. We. Unanikimbia mimi? Njoo. Yaani wewe sio kunikimbia mimi. Sawa? Na mimi sikimbiwi.
Mimi sijaiba.
Eh? Ah. Kumbe unajua ulichokifanya, sio? Naomba hela yangu.
Mimi sijachukua bwana, mimi sijachukua bwana.
I say, naomba pesa yangu.
Ngoja. Kwanza posho yangu umenipa?
Unasemaje?
Posho umenipa?
Ya wapi?
Si juzi tumeenda tumechukua hela. Hela si ulipata, nimesikia umepewa.
I say, ile pesa yangu mimi wewe haikuhusu. Sasa naomba pesa ambayo umenichukulia kwenye pochi yangu.
Mimi nimejilipa.
Unasemaje?
Udalali.
Unasemaje?
Si nimekupeleka mimi?
Sisikie nikwambie. Mimi siibiwi. Mimi kwetu ni Sumbawanga, siibiwi. Pesa yangu lazima utanilipa.
Sina hela bwana.
Nipe pesa yangu. Nipe pesa yangu.
Ngoja basi.
Nipe pesa yangu.
Ngoja basi.
Nipe pesa yangu.
Tunaondoka nyumbani?
Wapi?
Si nyumbani sipo.
Unajua siku ya leo mimi nimekaa ovyo ovyo kabisa, sielewi. Ila sina. Yaani sina chambi.
Sasa mimi nifanyeje? Mimi nilikwambia nasubiri michongo. Mimi mchongo wangu hujatiki. Yaani ukitiki tu utaona mambo atakuwa hivi. Mnyororo umenyooka.
Na jamaa sijui michongo gani ambayo unaisikilizia. Yaani kila siku michongo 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 michongo.
Hiyo hiyo.
Nimekumbuka. Hivi mwanangu wewe, mbona sasa sikuoni siku moja moja unakuja pale unavusha? Yaani masuala ya kuvusha ni mbona sikuoni hata siku moja moja unavusha. Kitu hapo.
Ah. Kuvusha? Mimi kwanza mtakatifu. Mimi na wanawake hivi, yani wapi na wapi? Wapi na wapi? Na huwezi kuniona mimi nimekaa na binti. Mimi mtakatifu. Mimi ni mambo hayo. Yaani sawa sawa na simba na swala, wanaga marafiki. Na mimi ndio mimi huyo. Alafu sasa kingine ambacho usichokijua, mimi na wanawake ni tofauti kabisa. Wakipita kulia, mimi napita kushoto. Halafu nina aleji nao wanawake wote. Ndio maana mpaka hapa unaponiona sina binti, sina na siwezi kuwa nao. Na huu mtaa wote unaoona hakuna binti ambaye anaweza kuwa na mimi. Hamna, sijaona. Hebu angalia nilivyo kwanza, mimi mtanashati nini? Handsome boy, siwezi kuwa na binti wa ovyo ovyo hapa mtaani. Siwezi.
Jamani. Jamani ajabu kweli. Wewe utakuwa na matatizo. Haiwezekani mwanaume una aleji na wanawake. Wewe utakuwa na matatizo.
Mimi?
Wewe?
Za saizi.
No, unasalimiwa.
Za saizi.
Wewe. Mimi pia na aleji nao. Unamwangalia nini? Tuwe na aleji nao au?
Eh?
Tuwe na aleji nao, simwangalie.
Wewe tena umehamia kwangu? Wewe unaona wewe mzee wa hivi wa chuchu.
Wa nini hao? Watatupa UTI, watatupa gono wale
Unamjua?
Simjui UTI za nini zile?
UTI eh?
Sasa.
UTI zile. Basi nikwambia. Wale hafai wale.
Hafai. Michongo ya batiki?
Sasa naongea na simu hapa.
Naongea na simu? Hapo.
Nisubirie sasa. Hapa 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 usitoke.
Poa.
Halo. Mtandao unasumbua. Ndio. Mzigo wangu. Sasa mzigo wangu niletee nyumbani. Mzigo wangu niletee nyumbani. Nakuja. Nakuja, nakuja. Mbona sikuelewi, unanishangaa hivyo? Kwa nini ni tatizo gani?
Unaona ndege mnaenda kuongea na simu. Mara ya mwisho utakutana tena huko.
Wewe ndio uniambie kule ulikwenda kufanya nini? Kwa sababu yani haiwezekani. Mimi niko busy naongea na simu, nashangaa na kuona wewe wangu umemkimbilia yule binti. Yule binti umeenda kumwambia nini? Au yule binti au shemeji? Si niambie.
Wewe una tamaa? Wewe una tamaa. Mimi nimeenda kule nimefuata madeni yangu. Kuna mtu alikuwa namdai hapa amepita hapa cha. Nikasema ngoja nimfuatilie nikachukue mzigo wangu. Sasa nimekusubiria naona urudi. Na ukuta tena huko huko. Sasa mwanangu jini. Yaani napoenda na yeye huko.
Yule binti yule, wewe mna mahusiano, mimi nimejua leo. Unaona mwenyewe naongea na simu na kuna mfuatilia fuatilia nyuma. Mimi nilivyoondoka nimekuacha hapa. Na nilikwambia naongea na simu usiondoke. Sasa kichwa kufanya mpaka umkimbilie yule binti. Kwa sababu pale umefika pale mbio na mkimbilia yule binti, unataka kumkumbatia hivi. Baada ya mimi kuniona tu ukaamua kuzuga, ukazuga hivi. Sasa wewe uniambie ukweli. Au yule binti shemeji?
Nani?
Shemeji?
Yaani usichokijua wewe una tamaa.
Mimi na wanawake wapi na wapi? Mimi mtakatifu. Mimi mtakatifu. Mimi wanawake kwanza na allergy nao hao watu.
Sawa, wewe unatamani nishakuona kwa sababu ile ni mdoli nakuona sio unamfuatilia yule dada. Kwa sababu alipopita tunaenda ndege simu zinaita. Basi mimi ngoja niende zangu kule nikachukue ndoo za maji.
Wapi?
Nende zangu mtaani.
Nimekushtukia unataka kumfuata binti tena.
Mimi simjui yule.
Sasa ukitoa mguu tu na mimi nipo nyuma yako.
Mimi simjui.
Leo niache hapa. Ukitoa mguu niko nyuma yako.
Tuondoke.
Sawa, twende.
Wewe. Takuumiza ujue. Jambo lako ajabu. Twende.
Sawa, twende.
Nimekuja nimuone mwanangu. Yaani unafanya hivi unamaanisha nini?
Sasampa.
Angalia kwenye simu yako. Nishafanya muamala kitambo. Angalia.
Jamani, sasa wewe ndo mwanaume. Yaani katika wanaume wote wewe ndo mwanaume, wengine mazuchu tu.
Kweli.
Ai.
Umeona shilingi ngapi?
500,000.
Na bado nyingine nitakupiga baadaye.
Jamani. Baba mtu. Twende.
Nina papaza.
Basi nimshike mwanangu. Ah. Ah. Baby. Ah. Asante. Umenizalia bonge la mtoto. Siki mashavu. Haya mashavu haya ni yangu. Unaona mashavu yangu? Haya ni yangu kabisa. Yaani tunafanana kama korosho. Ukweli mwanangu. Ah, mtoto. Sasa asante. Leo nampa jina mwanangu. Yaani wala sicheleweshi.
Majina mawili mawili.
Ah ah. Nampa jina la kwangu.
Sawa, sio mbaya.
Mimi kuanzia leo eti nikute nani? Nikute nani mwanangu? Hmm? Mwite Happiness.
Wow.
Happiness. Kuanzia leo unaitwa Happiness. Ah. Mwanangu we. Ah. Asante, asante. Asante, asante kwa kunizalia mwanangu.
Sasa already mimi kuna kitu najiuliza. Siku ile nimepita pale maskani kwenu, nimekukuta na kijana mmoja hivi, mlikuwa wawili tu. Ni nani yako yule?
Yule dogo, yule shombi shombi. Ah, achana naye, mshamba mmoja hivi. Yule, ah. Unaona alivyo tu, kweli haeleweki. Na ukimwangalia vizuri, ukimuona vizuri yule kama akili zake haziko sawa, anavyoongea. Alivyo hivi kama mdoli.
Kumbe.
Ah, achana naye, mshamba mshamba yule. Mbona muuliza yule? Ni maana siku hiyo ningeitika. Ah, nikaona tu aibu kama kukausha. Siwezi kuwa mtu kama yule mimi. Kwa nini unamuulizia yule kijana?
Maana nimewasalimia nyote wawili hamkuitika.
Mimi si nimeshakwambia sikutaka ajue. Yule bwege tu anza akasambaza umbea kote hapa. Yule kwanza hapendi maendeleo ya watu. Yule. Ah, achana naye mshamba tu. Acha achana naye mshamba, achana naye.
Niambie.
Anafanya wanangu, wanangu, wanangu. Eh? Ah. Mwa, mwa, mwa. Ah, toto. Eh.
Sasa leo nimekuja kama baba wa mtoto. Nije kumuona mwanangu. Yaani unajua nimekuja kizembe? Sijakuja kizembe. Leo nimejipanga, yani leo nabii fyu, wafi. Pesa ndo kila kitu. Sasa mpa anazitaka huyu mama sasa mpa. Kula chuma. Sasa usiniambie haijatimia. Hiyo 100, hii 100. Usichambe umbea, twende nikamwone mwanangu.
Kwa kibunda hiki? Ai, mwanao nakupa unamuona bila shida. Twende ukamwone kidogo tu.
Kidogo. Mwanangu, yani nishalipa hela, sida hivi.
Twende basi.
Jamani, mwanangu kafana na bake. I'm so happy today. Nina furaha kupita kiasi yani. Hivi kwa nini umechelewa kunipa mwanangu? Asante. Eh?
Hivi Medi, yule nilokuta umekaa naye maskani ni nani? Na mbona niliwasalimia hamkuitika?
Ah. Yule simjui. Cha naye mshamba tu. Mzembe mzembe. Kwa nini umeniuliza vitu kama hivi?
Nimeuliza tu.
Chana ile siku tulikuwa tu hatuna mudi pale basi. Au amekutongoza ni?
Wewe basi.
Useme na wivu.
Amna bwana.
Kwa baba mtoto.
Nimeuliza tuwezekana shemeji yangu.
Chereko chereko mwanenu naoa. I'm so happy. I'm so happy. No, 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 no. Bishop birthday. Bishop. No, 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 no. No, Bishop birthday. No, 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 Bishop birthday. I'm so happy. Happy.
Yaani huo ni uchizi. Unaanza kuchanganyikiwa sasa. Yaani haiwezekani uimbe mwenyewe ucheze mwenyewe. Huo ni uchizi. Mimi nilijua hapa kuna sherehe umeweka muziki mkubwa. Ah, shinga mtu maketu. Huo ni uchizi.
Sasa wewe inakuhusu nini? Wewe umenikuta mimi na mambo yangu, niache na mambo yangu. Umenielewa vizuri? Alafu kwanza ulininunia. Au kumbuka kama ulininunia kisa kishingi 4000 chako sio 3000. Mimi sina sikia hela ndogo ndogo. Sasa uniache mwenyewe niko na furaha. Happy!
Na una bahati usingenilipa pesa yangu ambayo umeniibia, ningepita na wewe. Yaani ningefanya ningepita na wewe. Una bahati umenilipa hela yangu.
Simtishe.
Sasa unafurahia nini?
No, no, navisha pete. I'm so happy today. I'm so happy today. I'm so happy today. I'm so happy today. I'm so happy today.
Chereke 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 chereke.
Mosa unaniangalia hivi.
Acha tamaa.
Tamaa ya nini?
Sinakuona hapo una tamaa.
Mimi nitamani ujinga. Sasa sikia nikwambie, Meda, ambalo ulijui, nilikuficha tu, lakini leo nakwambia ukweli. Na mimi navuta jiko. Naoa.
Yaani wewe wakati unaona vyombo unaleji na watoto wa kike. Acha kunizingua wewe. Acha kunizingua wewe. Unasema una reji. Una reji, acha tamaa.
Sasa hasa uamini? Uamini? Kwanza wewe unamuoa nani? Wewe unamuoa nani? Wewe unamuoa nani?
Siri yangu.
Kwani unamuoa mtu anaitwa siri yako?
Si mtoto wa kike ndio anaolewa, huyu anaolewa ni binti yako.
Ah, mtoto wa kike. Nijua anaitwa siri yako. Majina ya ajabu hayo, siri yako. Hapo sawa. Sasa kama siri yako, shauri yako. Wewe ni fiche fiche tu. Wewe ni fiche fiche. Inawezekana mimi namjua huyo. Wewe ni fiche fiche tu.
Achana naye.
Sasa mimi hapa sasa naenda kuoa Tanga. Kama sio Tanga, naoa Moshi. Kama sio Moshi, naoa Arusha. Unajua watoto kule walivyo wale. Kama chotara hivi, unafahamu walivyo eh? Sasa subiri uone. Sio uletee mtoto mweusi hapa. Mweusi, mweusi. Ah ah. Usituharibie sisi rangi kwenye mtaa. Utuletee mtu mweusi hapa. Sawa?
Ona mwana.
Mimi sishakujibu.
Unaoa mikoani mbali huko, mimi naoa. Au basi sisemi. Cheza tuacha tamaa.
Na mimi nikulipe? Nikulipe? Unajua unachanganya sana.
Kwa nini jamani?
Mimi nakupenda mpaka na nini. Hivi unajua kipindi kile wakati tuko wote pamoja, nilikuwa sitamani mwanamke yoyote.
Utamtakaje mwanamke mwingine wakati mimi mrembo zaidi yako? Au mimi mbaya?
Anajiona basi na uzuri wake.
Unanipenda.
Nakupenda mpaka nauma.
Wala sioni kama unanipenda.
Hmm.
Basi mimi fundi.
Wewe fundi, wewe fundi. Wewe fundi. Wewe ni fundi.
Si fundi wewe. Fundi si fundi.
Wewe.
Ngoja mimi huyu. Mimi nakuja tu.
Tulia wewe, tulia wewe shenzi. Wewe ni fundi. Wewe ni fundi. Wewe ni fundi. Tulia wewe. Tulia wewe boy. Tulia. Onyesha ufundi wewe.
Sasa leo nataka nimfanyie bonge la surprise. Bonge la surprise. Surprise ipi ambayo itakayomfaa? Niingie kama Mr. Bean. Niingie kama Mr. Bean. Yeah. Nafumba macho. Nafumba macho. Leo tunaingia ndani. Sasa leo baby nimekuletea bonge la surprise. Yaani nasema leo niingie bila kuona. Yaani bila kuona. Baby, my chocolate. Unajua nikuletea nini? Sijui nikuonyeshe sasa tamu yako. Surprise!
Nimekosea nyumba.
Tulia, tulia, tulia.
Nimekosea nyumba.
Kuvunja, kuvunja. Sikia wewe. Huna.
Simjui.
Tulia hivyo hivyo, unanitania. Wewe, unanitania. Hawa watu nawajua. Wewe unamjua wewe? Oh, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Basi mimi siwajui. Basi nimekosea nyumba.
Kaa chini, kaa chini. Nitakuchinja.
Nimekosea nyumba.
Sasa sikia. Nataka uimbe nyimbo nzuri. Tena kwa sauti tamu, sawa? Au wakate pini zenu. Nikate pini washike mabega. Washike mabega. Sikia. Naimba hivi. Mke wa mtu ni sumu. Sawa? Usijaribu chombeza, sawa? Imba, imba, imba. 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 Imba wewe. Acheza. Cheza.
Naomba nisamehe mume wangu.
Kata kiuno.
Ni tamaa tu, sirudi tena.
Kata kiuno. Mbuzi, imba, imba. Unakaa kimya, unakaa kimya, nitakudunda. Nitakudunda. Wewe. Hii ni nini?
Pipi.
Hii ndio wanaita mzagamuo, si ndio? Nyie, mmegeuza dangulo huko kwangu. Kata kiuno, kata. Sogea hapa.
Basi tusamehe.
Sogea hapa. Kata kiuno. Twende.
Mke wa mtu ni sumu.
Kata!
Naomba nisamehe mume wangu, naomba nisamehe.
Usijaribu chombeza.